Abednego ndani ya Njombe, tumeanza kuelewa. Kosa kubwa la mwanadamu ni kujisahau. Anajisahau kipindi akiwa mzima, anajisahau. Ndio kosa la kwanza kabisa mwanadamu dunia nzima, la kujisahau. Sasa hapa kanisani kila mtu ajiulize, ukifa leo utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani? Na utake usitake kufa, lazima utakufa tu. Haijalishi kwa ugonjwa, haijalishi kwa ajali, haijalishi ni kwa nini, kufa utakufa tu. Sasa tatizo, utakuwa mgeni wa nani? Umefanya kila aina ya jambo, umeenda Ulaya, Amerika Kusini umeenda, ile ujiulize utakuwa mgeni wa nani? Mimi mwenzio, siku nikilala kama mauti, hiyo siku itakuwa ni siku mbaya sana kwa wapendwa wanaobaki duniani. Kifo ni kibaya, hata kama ni njia pekee ya kuingia mbinguni. Watu watalia sana, wataomboleza sana, wasionipenda watafurahia, watachekelea, watafanya sherehe, watakula na kunywa, lakini haitawezekana kuniamsha tena. Abednego atalia sana, Amina atalia sana, na mama Abednego atalia sana kuniombea. Wachungaji watakuwepo, maparoko watakuwepo, mapadri watakuwepo. Ndipo atakapobeba mwili wangu kuushusha kaburini. Hapo ndio itakuwa mwisho nitakapofika huko, kwa sababu jina langu limeandikwa kwenye uzima wa milele. Nitaambiwa ingia uliobarikiwa na Baba. Tutakapofika huko tutakutana na wapendwa wenzetu waliotutangulia, wakina Musa, wakina Daniel, wakina Ezekieli, wakina Ana, wakina Sara, waliotutangulia, kina Ibrahimu, waliotenda mema katika dunia wakaingia kwenye mbingu ya milele, kwenye uzima wa milele. Babu zetu, baba zetu, mama zetu waliotutangulia waliotenda mema katika dunia wakashinda mapito, wakaingia kwenye uzima wa milele. Tutakutana nao ana kwa ana, ndipo tutakapocheza naye, tutaruka nao, tutaimba milele. Kutakuwa na furaha mno ya ajabu isiyoje katika dunia ambayo hujawahi kuiona. Siku hiyo nitafurahi, nitafurahi, nitafurahi siku hiyo. Huko ndo nitacheza na Yesu, nitafurahi milele. Ataniambia pole kwa waliokudhulumu, pole kwa waliokucheka, pole kwa waliokupiga, pole kwa waliokuonea. Atafuta makovu yangu na kitambaa kando ya kijito cha utakaso, kijito cha ukarimu. Ataniingiza kwenye uzima wa milele. Hapo ndio nitacheza na Yesu, nitaruka na Yesu, nitafurahi na Yesu, nitacheza naye milele kwenye barabara za dhahabu, nyumba za dhahabu. Haleluya. Tutaimba na Yesu milele. Huko ndo nitakaa milele, ndipo nitakapopata nafasi ya kutunisha mabega. Nitafurahi mno siku nikilala. Nitafurahi sana huko nikiwa katika uzima wa milele. Sikio nimelala, haitawezekana tena kuniamsha. Mimi nitafurahi mno kwa sababu naenda kumuona Bwana wangu aliyopigwa kwa ajili yangu. Kumbuka Biblia iliazimia kufa ni faida. Barabara nzuri zilizojengwa katika falme za mamlaka, barabara aina ya dhahabu, nyumba za dhahabu, huko ndio tutaishi milele. Katika dunia ni shida, dunia ni ya muda mfupi, dunia sio ya milele. Dunia si ni wapitaji. Waache watu wakucheke katika dunia, waache wakusimange, waache wakupige, waache wakudhulumu. Yupo Baba anakwenda kufuta machozi yako sio muda mrefu kutoka sasa. Anakwenda kufuta machozi yako saa hii, sio muda mrefu. Siku ukifa, naomba ufanye sherehe kama jina lako limeandikwa mbinguni. Jina lako hakikisha limeandikwa mbinguni, na likiandikwa utapata nafasi ya kutunisha mabega ukiwa na Yesu. Utacheza na Yesu, utaimba na Yesu, utaruka na Yesu. Waache wakucheke katika dunia, dunia ya masimango, dunia ya vita. Hii roho yangu inatangatanga kuondoka duniani, baba yangu. Tumechoka kusikia vita vya mila na desturi, vita vya wakulima na wafugaji, vita vya familia, vita vya ukoo. Watu wakamuua mtu afu wakamchona kama dunia. Mabinti wanatembea uchi. Barabara nzuri zilizojengwa katika falme za mamlaka, barabara aina ya dhahabu, nyumba za dhahabu, huko ndio tutaishi milele. Katika dunia ni shida, dunia ni ya muda mfupi, dunia sio ya milele. Dunia si ni wapitaji. Kwani dunia ya shida, dunia ya dhiki, dunia ya mateso. Tukifika huko barabara za dhahabu, shida hakuna. Tumechoka kusikia mabinti wanatoa mimba, vijana wanakunywa pombe, madawa ya kulevya. Tumechoka kusikia vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tumechoka kusikia habari za nchi za nje, vita kila siku. Burundi na Rwanda, vita kila siku. Tumechoka kusikia katika dunia, baba yangu. Twende Jerusalem, kwenye mji wa amani, mji ambao hauna masumbuko, barabara za dhahabu, milango ya dhahabu. Huko tutaishi milele, karibu na kijito cha utakaso, tutaishi milele. Yesu atachukua kitambaa, atafuta makovu yako, atakwambia pole kwa alivyokudhulumu, pole kwa alivyokutesa, pole kwa alivyokuonea. Ingia kwenye uzima wa milele uliobarikiwa. Haleluya! Huko ndio tutaishi milele. Nitafurahi mno siku nikilala kama mauti katika dunia. Nitafurahi sana nikifika huko, itakuwa furaha ya ajabu. Sipati picha jinsi itakavyokuwa. Uhakikishe jina lako limeandikwa kwenye uzima wa milele saa hii. Kama jina lako limeandikwa kwenye uzima wa milele, shikilia wokovu wako, shikilia imani yako, usije ukaiacha, kwani hujui siku wala saa ambayo shetani atakuja kunyang'anya wokovu wako. Shikilia sana imani yako, usiishike kilegelege, baba yangu. Sio muda mrefu kutoka saa hii. Mimi nakushangaa sana kama hujajiandaa kwenda kushangaa sehemu ambayo haina jua wala mwezi, na nafasi bado zipo. Wai saizi uende ukachukue fomu, na fomu yenyewe anayegawa ni Yesu. Andaa, jiandae, siku ukifika usifanye ujinga. Hakikisha jina lako limeandikwa kwenye uzima wa milele, baba yangu, mama yangu. Ningekuwa na mabawa ningeruka upesi nikamwone Bwana wangu, kwa sababu dunia imetutesa sana sana. Imetesa wazazi wetu, imetesa watoto wetu. Watoto walikuwa wanalia wazazi, wazazi walikuwa wanalia watoto. Umetusumbua mno. Mimi nakwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Nitakukanyaga wewe dunia,